Betika, kampuni inaongoza ya ubashiri hapa nchini, iliandaa sherehe ya kusherekea kuanza kwa ukarabati wa uwanja wa Calvary wa Kayole katika eneo la Kayole Komarock siku ya Alhamisi, Septemba 23. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na maafisa wakuu mbalimbali wakisimamia kukabidhiwa kwa uwanja huo kwa mwanakandarasi. Hafla hiyo pia iliweza kuhudhuriwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Sanaa ya Michezo na Utamaduni, maafisa wa Embakasi CDF, wakazi wa Kayole pamoja na wanamichezo mbalimbali. Akizungumza katika hafla hiyo, Jackie Tonui, meneja masoko wa kampuni hiyo, aliweza kusema kuwa hiyo ni hatua ya kwanza tu kati ya zingine nyingi. Uwanja wa Calvary unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu na utashuhudia zaidi ya timu 300 za vijana na timu 20 za watu wazima wakinufaika kwa kukuza talanta zao. Betika inapanga kutumia zaidi ya shilingi milioni 100 katika kukarabati viwanja kote nchini ili kukuza viwango vya mpira wa miguu hapa nchini.